Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, nimerudi tena sehemu ya Watamu kwa dada yetu Nasra ambaye kwamba mamake ni mjane. Tuliwahi kuja kutoa video ya kuwaomba usaidizi wenu wa dada yetu huyu kuweza kufikishwa India kulingana na masala ya kimatibabu ya afya yake. Tulieleza ya kwamba alikuwa na matatizo ya kuanguka saa zote kulingana na ubongo wake na kulingana na athari iliyoko kwenye kichwa chake. Walillahi alhamdu, tulisema ya kwamba kima kilichokuwa chahitajika ni milioni 2. Familia ikaenda mbio ikaweza kupata 800,000. Tukasema ya kwamba milioni 1 na 200,000 ndio iliyobakia. Leo mimi nimekuja baada ya video tuliyotoa ya kwanza. Leo nimekuja kumfikishia Nasra ama mwanamke ambaye kwamba ni mjane shilingi 400,000 za Kenya. Lakini kabla ya yote nataka kuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kihakika hali ni nzito na hali ni ngumu na kila mmoja ana yake, lakini leo nimeamini ya kwamba kweli waumini ni ndugu na ni kweli kwamba nafsi ya muumini mmoja ikipata dhiki, mwingine popote pale alipo husikitika na akawa yuko tayari kutaka kumsaidia muumini mwenzake, kwa sababu miongoni mwa watu waliochangia ni ndugu zetu, dada zetu walioko German kwa kikundi kinachojulikana kama Hubbul Masakin. Wameweza wao kusikitika na video tulioitoa na wakaweza wao kuchangia baada ya maana yao kuituma kwa ndugu yao aliyoko Malindi na kuweza kumwambia kwamba anifikishie mimi. Mwenyezi Mungu awabariki nyote mliosimama kwa hili na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu. Leo mimi kufika hapa naingia nataka kurekodi video, naambiwa ilikuwa ameanguka. Ndio maana mkaona kafikishwa hapa alipo kwa ukelele aliotoa na mamake kutoka haraka haraka. Palipobakia ndugu zanguni, tujalize jalize ili tumsafirishe dada yetu huyu kuweza kumfikisha India. Nyote mutafaulu biidhnillahil karim kwa mchango wenu mliotoa kwenye kumsaidia binti kama huyu na mjane kama huyu. Na vile vile natoa shukurani, kuna wengine wamechangia hata si Waislamu, lakini kwa kuwa sote binadamu na sote ni wanadamu na ni ndugu, mtu amesikitika kwa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo tushirikianeni kwenye mambo kidogo kidogo ili tuweze kutatua matatizo yanayotukumba. Hapa namkaribisha mama kwenye kutoa shukurani, na kabla ya shukurani ningeomba nimkabidhi shilingi 400,000. Mama, hii laki ya kwanza na hii ni laki ya pili na hii ni laki ya tatu na hii ni laki ya nne. Karibu.
Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, nashukuru kwa amana hii niloipacha, nawatakia kila la kheri, kila alonisaidia vile kwa pesa, kwa dua pia ni muhimu. Na sasa hivi naomba pia katika kiwango chalotarajia kukipacha ili chumfanyie huu mwana matibabu haki afika. Pia naomba tena msaada kwenyu nyinyi ndugu zangu Waislamu, na kuwashukuru kwa hichi mwalichonisaidia, na zaidi yake mwenye kuchusaidia ni Mungu. Jazakallahu khair.
Mashallah, ni shukurani ya mama. Sauti mwaisikia kwa namna inavyotoka. Ndugu zangu, ninalowaomba palipobakia si pakubwa, tusimameni na dada yetu. Mimi hapa nilipo nasikitika kwa namna ninavyomuona, machozi ya mlengalonga na machozi ya mtoka kulingana na afya yake namna ilivyo. Tujitahidini tulipobakia, tuchangieni tena kwa shilingi 2, kwa shilingi 5, kwa shilingi 10 ili tuweze kutimiza kiwango kilichobakia ili dada yetu apelekwe India kwa ajili ya matibabu. Nyote Mwenyezi Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.